Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mwijaku. Baada ya Mwijaku bwana kuwa ameomba msamaha kwa Kajala Masanja baada ya kuingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu huu mwezi unatufunza usifunge kama unajua kuna ndugu yako mlikosana, rafiki, jamaa, jirani mlikosana, takiwa uombe msamaha ndo hata unapokuwa unaomba maombi yako kwa Mwenyezi Mungu, basi anafika kisawasawa kwa sababu unakuwa safi, unakuwa mweupe, sio unakuwa unafunga wakati kuna vitu vingi ambavyo uko navyo vya kumuuza Mwenyezi Mungu na haujataka kuvirekebisha. Kwa hiyo ameweza kuposti picha za Kajala Masanja. Mwijaku anakuja na kusema kwamba inshallah kesho ni mfungo. My lovely sister Kajala Masanja, maisha yanatufunza mambo mengi sana. Endapo tungelikubali kujifunza kwamba endapo tungekubali kujifunza tungepiga hatua fulani ya maisha. Leo nimejifunza kitu kinaitwa life consistency kupitia wewe. I'm so proud of you. Tukipata sehemu ambazo kuna riziki tusizichezee, wanasema maintain. Na kutakia mfungo mwema my lovely sister. Inshallah tusameheane kama tulikwazana, inshallah. So hapa manake Mwijaku anasema Kajala Masanja ni kama alichezea nafasi kwa Harmonize, au sio? Ya kwamba alipata nafasi, alipata sehemu ya riziki lakini akaichezea. Kwa hiyo anasema ndio maana leo anapitia hicho ambacho anakipitia kama kwenye hizi posti na nini watu wanamuona kama Kajala Masanja ameshuka blandi, sio kama vile ambavyo alikuwa kwa Harmonize na vitu kama hivyo. Yakaja akasema pia kwamba wanasema consistency is key. Yakaja akasema kwamba hivi Masha hilo ni paja au ziwa? Yakaja akasema kwamba tumefunga kwa lazima pia usituchoshe. Yakaja akasema kwamba ila wewe fala ni mnafiki sana wewe, kwa hiyo ulitakaje? Kwani huyo Harmonize ni Mungu asiachwe? Yeye ni nani? Kwani Kajala Masanja akakwambia hana hela ya kula, anataka msaada wa huyo bosi wako? Mwanaume unakuwa na shobo. Anasema kwamba mjinga wewe, sijui upoje, yani mazoea zoea ya kifara kwenda kule. Naona bwana. So huyu hapa nadhani ni shabiki wa Kajala Masanja. Yakaja akasema kwamba kila kitu kina mwisho na hajataka kurudi tena kwake, utamfosi mwacha pambane na hali yake. Mbona wewe upo kama dada hivyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kwa hiyo unataka kusemaje? Karudi alikotoka ama? Yakaja akasema hiyo last slide kama mbuya sembe ugali. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa the golden chance never come twice. Yakaja akasema kwamba mtu wa maana kabisa wewe. Yakaja akasema pia kwamba wewe mwenyewe korodani zako haya bwana, by the way huyu ameandika matusi kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mnafosi kila mtu awe Muislamu afunge, nyie fungeni, si nyie fungeni tu, sisi tupo na wale wenzetu, wenzenu mnawaitaga jamani. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba mwacheni bibi kizee wetu aponde raha. Yakaja akasema Mwijaku, hii picha hata yeye asinge iposti, umeitoa wapi? Kwa sababu kwamba hata funga yako ina maana kwamba hata funga yako ina maana kwa wanaojua kusoma picha huna maana kabisa. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba sura yako sura imechoka sasa hivi, ngozi imepauka na vidore hata kucha hazina? Anasema kwamba sura imechoka sasa hivi, ngozi imepauka na vidore hata kucha havina. Kaka Harmonize, muone wifi, umtunze na umhurumie. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba pumbavu. Anasema kwamba we jamaa mnafiki sana wewe, kwa sababu kwamba chawa ni chawa tu, mtu kavaa nguo za ajabu alafu namtakia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yakaja sasa kwamba mwenyekiti wa chama cha wasoma comment Tanzania CCWCT. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Maskini Kajala Masanja kwa kumwangalia tu anaonekana kabisa hana amani, hana nuru, nuru yake imepotea kabisa, maskini ya Mungu. Da, sema kwamba akiwaza Konde akamchezea kamwacha. Anasema kwamba akiwaza Konde akamchezea kaacha. Kwiki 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 la jamani, hii ndo alikuwa na maisha Quick Rocka alivyoiandika. Anasema Quick Rocka naye kamchezea akaachana naye. Da, maskini ya Mungu, na umri nao kama wangu unamtupa mkono. Anasema kwamba ningekuwa mimi wala nisingejihusisha tena na mambo kama hayo. Mwingine akaja akasema mfungo wa nini kwa Kajala Masanja? Akaja akasema Kwaresima, kwa sababu kwamba Kwaresima huoni na wewe ni uwe, kwamba Kwaresima huioni na wewe ni Frank, si wote ni Wakristo na Waislamu pia tunafunga. Akaja akasema kwamba si yeye anafunga maombi ya Kwaresima jamani. Okay, akaja akasema kwamba hawa huaga wanabadilishwa dini kwa siri, then wanatumwa wakaieneze kwa wengine huku nje. Mnawaona kama kaachwa, kumbe wapi. Anasema kwamba mcheki Tanasha Donna Oketch pia amebadili dini alivyodate na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwa hiyo Mwijaku ndo wa nini? Bora Kajala Masanja, Mwijaku kutwa kusengenya watu. Okay. Kwa sababu kwamba ukitoka kulindwa na kutoka kulindwa na bodyguard pembe zote, anasema kwamba tena kwenye hoteli za kisasa mpaka kujikunja kwenye kigoda namna hiyo, anasema ni huruma sana kwa kweli. Yakaja akasema du, wewe ni mfukunyuku wa level za kimataifa. Yakaja akasema pia kwamba picha ya tatu, uzee haukimbiwi.